Salam salam, ni Jumatatu Juni 7, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu. Inatoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho yanayotayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Msingi wa mafundisho haya ni neno la Mungu. Kwa hiyo hakikisha unajifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Sifa na utukufu ni kwa Roho wa Mungu ambaye ndiye mwalimu mkuu wa neno na yu pamoja nasi tena hii leo. Ujumbe wetu leo unasema kupambana katika maombi. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 12, nalo linasema Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi. Kifungu kilichotafsiriwa akifanya bidii katika mstari wetu wa msingi ni neno agonizomai Kigiriki, na haitafsiriwi tu kuwa bidii ya kawaida, lakini ina maana ya kupambana, kutia bidii ya ziada. Kimsingi neno linalofanana maana ni kupigana, pia ina maana ya kufanya bidii kubwa kwa lazima, kujitahidi ili kuwa huru kwa kufuata masharti, kupambana na adui. Maneno kama hayo ni yale tunayoyapata katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12 yanayosema, piga vita vile vizuri vya imani. Sasa Paulo kwa Roho anawaambia Wakristo katika kanisa la Kolosai kwamba Epafra alikuwa siku zote akipigana katika maombi kwa ajili yao. Alikuwa akipambana na nguvu za giza kwa niaba yao. Hiyo ni sehemu ya kile unachofanya unapokuwa unawaombea watu. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 4 inasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Hapa tunaona kwa nini ni lazima tupambane katika maombi kwa ajili ya roho za watu. Labda una wanafamilia na wapendwa wako, rafiki zako, wafanyakazi wenzio na majirani zako ambao umekuwa na wamekataa kusikiliza na kuupokea wokovu. Neno la Mungu linaonyesha tatizo hasa liko wapi. Shetani, mungu wa dunia hii, amewapofusha fahamu zao. Kwa watu wa aina hiyo, ni lazima upambane kwa niaba ya roho zao katika maombi. Unaugua katika maombi kwa ajili yao. Unatamka na kukiri, katika jina la Bwana Yesu, wewe roho mchafu wa giza unaitia upofu ufahamu wao na kuvunja na kuharibu ushawishi wako juu yao. Lakini unaona, huachii hapo, unaendelea kuwaombea. Inaitwa kutawala katika maombi. Unafanya kazi kwa bidii katika maombi juu ya ufahamu wao, kwamba mioyo yao ifunguliwe kwa Bwana na iongozwe katika neno la Mungu katika jina la Yesu. Unaomba kwamba nuru ya utukufu wa Injili iangaze ndani ya mioyo yao na waikumbatie neema ya Mungu kwa ajili ya wokovu wao. Uwepo wa Mungu ufunike mioyo yao na neno la Mungu liwe na ushindi katika maisha yao. Haleluya! Fanya maombi ya aina hii kwa ajili ya familia yako au rafiki zako ambao bado hawajazaliwa mara ya pili bado. Utashangaa kuona matokeo yake. Maombi. Mbarikiwa Bwana. Ninaomba kwamba nuru ya utukufu wa Injili ya Kristo iwazukie na kuangazia ndani ya mioyo ya wengi hii leo, wale ambao bado hawajapokea wokovu, ukiwageuza kutoka gizani na kuingia nuruni, na kutoka katika nguvu ya shetani na kumgeukia Mungu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo ya ziada tunapata kutoka katika kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 12, tafsiri ya Good News Bible. Neno linasema, Epafra ambaye ni mpendwa kutoka kwenu na mtumishi wa Yesu Kristo anawasalimu. Siku zote anaomba kwa bidii sana kwa ajili yenu, akimwomba Mungu mpate kusimama imara kama Wakristo mliokomaa Na kuamini katika kweli, katika utii kamili wa mapenzi ya Mungu. Na pia tunasoma katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4, neno linasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na usahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Na mstari mwingine tunapata kutoka katika Wagalatia sura ya 4 mstari wa 19, tafsiri ya The Passion. Neno linasema, ninyi ni watoto wangu wapendwa, lakini ninaugua tena katika maumivu ya uchungu wa kiroho mpaka mpakwa mafuta atakapokuwa ameumbika kikamilifu mioyoni mwenu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.